Tume ya Walimu nchini TSC imefanya kikao na washikadau wa elimu mjini Kapsabet ili kutathmini mbinu za kuimarisha masomo nchini. Evans Ahao na mtazamo huo.
Ni mkutano uliowaleta pamoja washikadau wa elimu wakiwemo tume ya kuajiri walimu TSC, walimu wakuu, wazazi, wanasiasa pamoja na viongozi wa kidini ili kujadili mustakabali wa elimu nchini kwenye mji wa Kapsabet. Kikao hicho kiliandaliwa ili kukusanya maoni ya jinsi ya kuimarisha masomo nchini na kuwapa wanafunzi mazingira bora ya masomo.
Among the issues which we have raised is about promotion, and we have raised our concern as a union. Staffing, where some areas are overstaffed and others are understaffed. We have also had a good engagement on employment of teachers.
Kulingana na katibu wa KUPPET kaunti ya Nandi Paul Rotich, amesema kuwa waajiri wa walimu imekuwa ikiingiliwa na wanasiasa, jambo ambalo limekuwa likilemaza shughuli hiyo nzima. Aliongezea kuwa kuwepo kwa mkutano huo utaleta suluhu ya kudumu wakati walimu wanaajiriwa.
We've noticed that in the past there has been interference of employment by our politician, and I believe after the stakeholders raised that issue, it is going to be sorted out and to be corrected up there.
Masuala ambayo yalijadiliwa kule ni yakiwemo kupandishwa vyeo kwa walimu, idadi ya wanafunzi kwa madarasa, mchango wa wazazi na viongozi wa kidini na usalama ya walimu. Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.